Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwanadada ESILOVEY ametoa neno juu ya show iliyofanywa na Alikiba siku ya tarehe 20 pale Superdome Masaki alipokutanishwa kwenye stage moja na Nigeria mwanadada Ayra Starr. Huyu ESILOVEY kwa mbele kidogo nitakueleza ni nani zaidi ili uweze kumjua outside, lakini ni mwanadada ambaye of course anamkubali sana Alikiba, na hizi ni videos ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake zikionyesha the way alivyokuwa na vibe pindi wakiwa kwenye hiyo show ya Alikiba tarehe 20 mwezi huu Mei. Of course show ilikuwa ya kufana sana na watu wengi walienjoy, ikiwemo hata nahisi kwamba hata waandaaji wenyewe Lockin 255 walienjoy kwa kile ambacho walikipata kutoka kwa Alikiba, lakini pia hata Ayra Starr. Sasa imekuwa ni show ambayo inapewa maua mengi na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, zikiwemo medias na watu wengine kwenye upande wa comments. Kuna watu wengi ambao wanazungumza mambo mengi about hii show, lakini makubwa ni kumpongeza Alikiba kwa kile ambacho alikifanya. Of course Alikiba anaonekana alifanya show ya viwango, show nzuri, show ambayo ilipendeza wengi sana na wengi hawakujutia kulipa viingilio vyao kwa kuwa alienda kupata kitu OG. Sasa ni kipi ambacho ESILOVEY ameandika juu ya show ya Alikiba pale Superdome Masaki? Kwanza nikupe time uweze kutazama alivyokuwa na vibe nyimbo za Alikiba, and then nikwambie ESILOVEY ni nani na anasema nini about hii show ya Alikiba pale Superdome.
Sana jambo lile ni wa kutosha, ulikuwa jambo lile kama chakula lazima nile, ni mbovu sana jambo lile ni wa kutosha, kufa nikazikwa nikaoza, tesa yamenitupa nimekufa kufa nikazikwa nikaoza, tesa yamenitupa nimekufa.
Yes, huyo ndo ESILOVEY na hizo ndo video ambazo yeye mwenyewe aliziposti kupitia mitandao yake ya kijamii akionyesha the way alivyokuwa na vibe pindi Alikiba akiwa on stage ana perform usiku wa tarehe 20 pale Superdome Masaki. Sasa nadhani wengine wasiomjua wangetamani kujua huyu ESILOVEY ni nani. ESILOVEY aliwahi kuwa manager wa Alikiba chini ya record label ya Kings Music. Alishawahi kuwa official manager wa Alikiba na alifanya kazi na Alikiba, hawakukaa kwa muda mrefu sana, walifanya kazi kwa muda mfupi, na baada ya kufanya kazi Alikiba aliannounce kuachana na meneja wake huyo na akaendelea kufanya kazi na meneja wake Aidan pamoja na managers wengine ambao wanapatikana pale Kings Music. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huyu dada ESILOVEY alishawahi kuwa official manager wa Alikiba miaka ya nyuma, na baadaye Alikiba akaja akasema kwamba ameachana naye na si meneja wake tena. Sasa japokuwa walivunja mikataba ya management na nini, lakini bado wamekuwa watu ambao wanaonekana kuwa pamoja mara kwa mara. Kuna picha nyingi na videos nyingi ambazo zinamuonesha huyu dada ESILOVEY akiwa pamoja na Alikiba, na kila wanapokuwa pamoja wanaonekana kuwa very happy. Hakuna utofauti wowote, yani ile issue kusema kwamba kumtoa kwenye management haikuleta mtafaruko kati yao, amani na upendo unaendelea kati yao. ESILOVEY amekuwa akionekana yuko happy sana kila kipindi anapoonekana akiwa karibu na Alikiba. Na huyo ESILOVEY ndio manager aliyekuja na ile slogan ya kila mtu ashinde mechi zake. Hilo lilikuwa ni dongo ambalo alikuwa anatupia wazee wa upande wa pili. So kipindi kile ndio ilikuwa beef kidogo imechangamka na nini, mtandaoni kulikuwa patoshi. So ESILOVEY akaamua kuja na slogan kwa ajili ya mashabiki zao wa Team Kiba na kuambia kwamba wala wasijali na sisi na sisi tusijali nao, kila mmoja aweze kushinda mechi zake. Ilitrend sana kwenye mitandao miaka hiyo 2017 na 8 na 9 nadhani. Kwa wale ambao walikuwa active kwa miaka hiyo hapo watakuwa nakumbuka ni lini ESILOVEY haswa alileta hiyo kauli kwa mwaka kamili. Sasa baada ya kuposti video hizi za performance ya Alikiba pale Superdome usiku wa tarehe 20, aliandika caption ambayo ilikuwa inampa maua mengi sana Alikiba, na hapa ESILOVEY anazidi kuonesha kwamba yeye ni Team Kiba, anampenda sana Alikiba na mapenzi yake kwa Alikiba hakuna mtu ambaye anaweza kuyastop. Kupitia ukurasa wa Instagram wa ESILOVEY baada ya kuposti video hizo ameandika hivi: nyie kujaza arena ya Superdome ni kama kufuzu fainali ya CAF kwa Yanga. It's not for everybody. Sio kila mtu anaweza, hasa ukiwa mbwembwe na kelele nyingi alafu poko tu Piga salute kubwa popote ulipo kwa the only one, the one and only king of Bongo Flava. Kivue anajua hadi anajua tena. Hail to the king. Asanteni wote mlokuja kumsupport the Alikiba, wapenzi wa mziki mzuri, na kesho na mtondogoo tena. Hivyo ndivyo alivyoandika ESILOVEY kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video akiwa yupo kwenye show ya Alikiba ana enjoy vibe kutoka kwa King Kiba. Narudia caption ya ESILOVEY. Esi ameandika namna hii: nye kujaza arena ya Superdome ni kama kufuzu fainali ya CAF kwa Yanga. It's not for everybody. Sio kila mtu anaweza, hasa ukiwa mbwembwe na kelele nyingi alafu poko tu. Piga salute kubwa popote ulipo kwa the one and only king of Bongo Flava. Kivua anajua hadi anajua tena. Hail to the king. Asanteni wote mlokuja kumsapoti the Alikiba, wapenzi wa muziki mzuri, na kesho na mtondogoo tena. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ukiangalia hii caption inamjaza maua mengi sana Alikiba, na ESILOVEY anasema kwamba hakuna kama Alikiba kwa kuwa yeye ndiye msanii pekee ambaye ameweza kuijaza arena ya Superdome. Lakini nikipitia hapa kwenye comment ya hii posti, kuna watu ambao wengine wanakubaliana naye na wengine wanatoa maoni yao tofauti. Naona hapa kuna mmoja ambaye mpaka sasa hii posti ya ESILOVEY huko Instagram ina masaa 22 huku ikiwa ina like 1536, lakini pia ikiwa na comment zaidi ya 44, na kila mmoja anaweka maoni yake juu ya hichi ambacho ESILOVEY amekiandika, wengine wakikubaliana naye, lakini wengine pia wakipinga hichi ambacho ameandika, wengine wakisema kwamba haiwezekani kwamba umsifie Alikiba peke yake kwa kuwa hiyo show ilikuwa ni show ambayo imemkutanisha Alikiba na msanii mwingine kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kutia maoni yake kwa kila anachoamini yeye, lakini ESILOVEY anakuambia kwamba hakuna kama Alikiba na yeye mwenyewe ndo amefanikisha Superdome kuweza kujaa watu wote wameenda kumtazama yeye. Wewe una maoni gani juu ya hichi ambacho amekiandika hapa mwanadada ESILOVEY? Nikuombe tafadhali miminiza comment yako hapo chini ili tuendelee kwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.
Sana jambo lile ni wa kutosha, uzuri tu wa jambo lile, kama chakula lazima nile, ni mbovu sana jambo lile, uzuri wa kutosha. Nilikufa nikazikwa nikaoza, mapenzi yalinitesa yalinitupa, nimekumbuka kufa.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,